Na maikambilo vuthwa kama newe heshima inge.
Pongezi we mami mwaitu we mundu wa batandeno.
Makunia kilolindo mawisingami.
Pongezi we mami mwaitu we mundu wa batandeno.
Haya. Baitu muyaseo. Muyaseo ingi. Mwai ni museo. Mavinda othe. Bwana asifiwe. Very good. Nashukuru sana. Kwanza kabisa kabla sijaendelea, ni washukuru sana vile mmetukaribisha hapa. Huyu Mwalyo ni mumwize? Ni mumwize? Nilikuwa nimemwambia kwamba kwa sababu nilikuwa na shughuli nyingi sana leo katika sehemu tofauti tofauti Kenya hii yetu. Nikamwambia Mwalyo, naomba unikubalie nitumane. Akaniambia asi. Nikamwambia naomba unikubalie nitumane, nitakuja Masinga siku hiyo ingine. Akakataa. Akaniambia leo ni leo, msema kesho. Na akaniambia kwa sababu ye ni rafiki yangu, lazima mimi nikuje binafsi. Si namna hiyo? Sasa kwa sababu huyu Mwalyo ni rafiki yangu, na pia ni rafiki ya mdosi yangu rais. Sasa vile Mwalyo alitoa amri na ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, mimi nimesalimu amri, nimejileta leo Masinga. Nyinyi ndio mlikuwa mnatuma Mwalyo atafute deputy president, alafu baadaye alete rais. Ni nyinyi mmetuma Mwalyo ama amejituma yeye mwenyewe? Nyinyi ndio mmemwambia hivyo? Mwalyo anatosha hatoshi? Mwalyo ni fire si fire? Mwalyo ni noma si noma jameni? Mtasimama na Mwalyo? Mtampigia kura siku hiyo ingine? Wacha nione salamu na kura ya Mwalyo, Mwalyo, Mwalyo. Hey, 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 hey. Sasa nimefanya vizuri. Kama singekuja leo si ungeona ningeingia hasara. Hii watu ya Mwalyo hao wote si wangepotea jameni. Kwa hivyo nimefurahi kuwa hapa. Mimi ni jirani yenu, na unajua sisi jamii zote zetu hapa, sisi ni mandugu, sisi ni majirani. So nikiwa hapa najisikia niko nyumbani. Ni kweli si kweli? Ni musie kana ti musie? Ni musie kana ti musie? Wangapi wanasema hapa ni musie jameni? Kwa hivyo kwa niaba ya sisi hapa watu ya Ukambani na Masinga, wageni wote ambao wamefika tunawakaribisha, ama namna gani? Si niwakaribisha wageni kwa niaba yenu? Wacha kitu ya pili niseme, kuna viongozi walikuwa wameongea hapa wakamaliza, lakini wakasahau kutoa pesa. Kwa sababu leo sio siku ya hotuba, leo ni siku ya kusimama na akina mama wa Masinga. So kuna watu waliongea hapa na hawakulipia airtime, wakaongea wakaenda. Niwaachilie waende ama wakuja watoe? Wakuja watoe pesa? Wachange wasichange? Hamtaki kuwasamea? Leo ni leo, si ndio? Lazima tusimame na akina mama wa Masinga. Namna gani? So wale waheshimiwa, wale wakubwa walikuwa wameongea hapa, kujeni hapa mtoe pesa alafu niendelee na maneno yangu. Wanakuja ama bado? Wanakuja ama bado?
Aingi matatite maundu tuviasalae vaikindu kivinyoka.
Unajua Kawaya? Huyo Vincent Musau Musyoka. Vincent Musyoka mnamjua? Waya Waya. Mbunge wa Mwala. Ni mumwize? Ni noma si noma? Shujaa si shujaa? Ni mutongoi? Ni ngumbao?
Lakini atoe pesa hata kama ni ngumbao, toe pesa. Ngapi? Tupatiane hapo.
Nitatoa yangu na ya rafiki yangu.
Tutangaza upatiane hapo kwa kikapu. Ni ngapi?
Nitatoa yangu 100.
100,000. 100,000 ya Kawaya.
Alafu pia rafiki yangu anaitwa Mutuse 100,000.
Mheshimiwa Mutuse 100,000. Yote 200,000. Wapi nduru ya Kawaya na Mutuse? Huyo anaitwa Nimrod Mbai. Mnajua Nimrod Mbai? Ni mbunge wa Kitui ya wapi? Kitui ya wapi? Ngumbao, Mutongoi. Noma si noma. Fire si fire. Anatosha atoshi? Wacha nione nduru ya Nimrod. Bas, sema maneno yako. Pesa ngapi? Shilingi elfu, niseme 5,000, 10,000, 20, 50,000 shillings. Asante sana Mheshimiwa Mbai. The next one, nani mwingine hajatoa? Rachel Kaki Nyamai. Mnajua huyu mama? Shujaa si shujaa? Si huyu mama ni shujaa jameni? Simba si simba? Anaweza hawezi? Anatosha hatoshi? Wacha nione nduru ya Rachel Kaki Nyamai. Huyu ni mbunge wa Kitui South. Ngapi? 100,000. Thank you very much Mheshimiwa Rachel. Next. Tuendelee tusiendelee? Mnanua huyu mama huyu. Huyu anametameta hivi. Mnamjua? Si unaona sitaki kumwangalia. Mimi naangalia mbele. Anaweza hawezi jameni? Huyu mama anaitwa Tabitha Mutinda, seneta mteule. Na ni mama wa area hii, ni msichana wa hapa Kitui. Na amepewa kazi kama nominated senator kule Nairobi. Hiyo kazi amepewa na William Ruto kupitia chama cha UDA. Mama anatosha hatoshi? Tabitha Mutinda anatosha hatoshi? Wacha nione ngemi na kelele na yes. Thank you very much Tabitha. Asante. Ngapi? Elfu, 10,000, 20, 100,000. Asante sana mheshimiwa. Next. Mnajua Caleb Mule? Nimumwize? Etawata. Caleb wa wapi? Wa Machakos Town. Huyu jamaa jana ametengeneza mkutano wa kimataifa pale Machakos Town. Paka sisi zote kutakashangaa. Ni shujaa si shujaa? Ngombao, Mutongoi, aendelee asiendelee? Noma si noma? Anatosha ama atoshi? Wapi nduru ya Caleb Mule jameni? Nisiana. Nisiana. 10, 20, 30, 40, 100,000. Thank you very much Caleb. Kuna mtu amehepa? Kuna mtu amepiga kona? Tutamtafuta, usijali. Hakuna mtu atatoka hapa bila kufanya ile kitu. Mwalio baadaye. Ama akuja tumalizie saa hii. We Malio kuja. Mwalio we Mwalio kuja my friend. Mwalio achange asichange? Mwalio achangie akina mama asichange? Wangapi wanasema Mwalio achange, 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 achange? Hii ni public participation. Mwalio hauna bahati, tangaza pesa. Na leo ni leo, msema kesho.
Asante, asante kwa kuniita.
Yes.
Yangu ni hii.
Shigana. 100,000 wapi nduru ya Mwalio?
Alafu nikiwa nimeketi hapa, Mheshimiwa wa Mavoko, Mheshimiwa Makau
Patrick Makau wa Mavoko.
amenitumia 200,000
200,000. Well done.
na amesema atakuja kuomba kiti ya gavana.
Mnajua Patrick Makau wa Mavoko? Abarikiwe asibarikiwe? Amekumbuka wa mama haja wakumbuka. Amesimama na akina mama. Wapi nduru ya Patrick Makau jameni? Asante. Very good. Asante. Bas. Wacha mimi niendelee mahali niliwachia. Niseme mambo machache. Kwanza, hii kazi tunafanya ya kusimama na vikundi vya kina mama Huku mashinani, kusimama na hao katika biashara zao ndogo ndogo ambazo wanafanya kila siku. Sisi kama watu wa UDA na Kenya Kwanza tukiongozwa na Rais William Ruto, tunafanya hii kazi kwa sababu tunajua ni muhimu sana kama tunataka uchumi wa Kenya ukue kwa haraka. Ni lazima tusaidie watu walio mashinani waongeze mapato yao, biashara zao zipanuke kidogo, hata kama ni nyongeza kidogo, bora iko hapa mashinani kwa wananchi walio wengi. Hiyo ikifanyika katika kila sehemu ndio itasababisha uchumi wa Kenya kukua kwa haraka. Kwa sababu siku ile Rais William Ruto anaomba kura na sisi zote tulisema tutaanzia kwa kukumbuka walio chini kiuchumi, ile tuliita bottom up. Nakumbuka bottom up? Sasa ile bottom up ndio hii. Watu wengi wale wako kule Nairobi wameshiba, hawaelewi tunafanya nini, kwa sababu hao wako na pesa, wanasema hii ni mambo kidogo kidogo, sijui kila kikundi itapata pesa kidogo, sijui 50,000, 100,000, hiyo haiwezi saidia, kwa sababu wako na mali na wako na uwezo, lakini hawajui akina mama wetu wale wengi huku mashinani, hapa Masinga, Machakos na Kenya nzima, ile stock mama anazungusha hapo akijaribu kutafuta riziki na chakula ya watoto wake, inakuanga stock ya 5,000, 10,000. Na hiyo stock ya 5,000, 10,000 ndio inasomesha watoto na ndio inaleta chakula nyumbani kila siku. Kweli si kweli? Kwa hivyo huyo mama anahangaika na stock ya 10,000, akipata kiongozi wa kusimama na yeye amuongezee elfu ingine 10 ama ingine 20, sio mama atakuwa ameona muujiza jameni. So mimi nataka niulize wananchi hapa na akina mama, hii kazi ya kusimama na nyinyi wanabiashara wadogo wadogo, mama mboga, vijana wa bodaboda, vijana wa mkokoteni na wachuuzi na wale wako na kinyozi na saloon, tuendelee na hiyo kazi ama tuachane nayo? Tuendelee tusiendelee? Mnapendelea hii program? Wangapi wanasema tuendelee kusimama na wananchi? Kwa hivyo wale wanapinga hii mambo wajue ya kwamba they are on the wrong side of history. They are on the wrong side of history. Hii tunafanya sio kwa sababu ati itamaliza shida za Kenya zote. It is one of the interventions we are making as leaders among many other government programs and government funded programs to expand the economy. Because as a leader you also have a personal responsibility ya pia kutumia ile kidogo uko nayo kusimama na wananchi wale ambao unaongoza, unasaidia wanyonge, mayatima, wamama ambao labda ni wajane, wengine wako chini kiuchumi. Na wale viongozi hawataki kusimama na wananchi, watuachilie sisi tuendelee, because we understand how important this is to the people of Kenya. Unajua viongozi wengi wamezoea, wanatumia wananchi visivyo. Wanangojea siku ile ya kura, ile siku ya kampeni, ndio wanakumbuka kuna mama anaitwa Mama Mboga. Wanaenda wanamtafutia apron ya shilingi 100 na kumdanganya nayo apige kura. Huyo kiongozi akichaguliwa anapotea, anangojea siku ingine ya kampeni kutafutia mama apron nyingine. Niguo kana tiguo? Si ni kweli jameni? Wengine hapa katikati, wakati hakuna campaign, hawakumbuki kuna kijana anaitwa kijana wa bodaboda. Wanangojea siku kura imetangazwa, ndiye anakuja ananunulia kijana reflector ya shilingi 100 ya kumdanganya naye apige kura, mtu apotee, akuje tena siku ya kura. Sisi tumesema we cannot do that. Even as we promote Many government programs ya kusaidia wananchi. Sisi wenyewe na marafiki zetu tutafute hela kidogo, tusimame na watu wetu wakati hakuna kura, wakati hakuna campaign. Ndio siku ile ya campaign ikifika, tukuje tuongee mambo ya kura, huyo mwananchi atakuwa na sababu ya kusikiza huyo kiongozi. Kweli si kweli? Ndio nashukuru huyu Mwalyo, kwa sababu Mwalyo hajangojea siku ya campaign ndio akumbuke kuna akina mama wanahitaji msaada. Ametuita sasa tusaidiane na yeye, hii vikundi ya akina mama vipate nguvu kidogo. Saa hii ndio siku ya campaign, akisimama mbele yenu mjue huyu ni kiongozi wetu, amesafiri safari moja na sisi wakati wote. Kwa hivyo sisi, that is our aim. Wale hawataki ni sawa, wangojee siku ya campaign, watakuja kusema ni nini walifanya. Si ni kweli jameni? Hao watu wanazurura hii Kenya yote wakiongea. Kuna mtu hajakuwa kiongozi? Si wote wamekuwa na nafasi ya uongozi? Si wengine walikuwa mawaziri? Wengine walikuwa viti kubwa hata zaidi. So wakati watakuja kuomba viti vingine, tutawauliza siku ile ulikuwa waziri ama ulikuwa kiti ingine kubwa, ulifanyia watu ya Masinga nini? Tuonyeshe mradi moja ile ulituletea hapa, ama ulisimama na sisi kivipi? So that time will come. Na kuna viongozi bado wanafikiri ni mchezo. I am telling you, it is not going to be easy going forward for a leader who misuses members of the public, who only comes at the last minute just to incite the public with useless slogans. Ati huyo kiongozi haitawezekana, nawaambia jameni, kupigiwa kura tukienda mbele. Wananchi wamechanuka, kila mtu ataulizwa, what have you done for us when you had the opportunity? Wengine saa ile wametoka kwa viti ndio wanakuwa maarufu, ndio wanakumbuka kuna Ukambani. Na siku ile yako kwa kiti, kama saa hii mimi ni kwa kiti, hakukumbuka kuna watu wanaitwa Ukambani. Alikuwa anazurura sehemu moja hapo, lakini saa hii kwa sababu ametoka kwa kiti, sasa ndio anaanza kukumbuka kuna Masinga, kuna wapi. My friend, it's not going to be easy. And going forward, we cannot do our country using empty slogans, just inciting the public. You must account for what you've done. Mimi mwenyewe nitaulizwa maswali. Ukiwa deputy president, ile miaka nitakuwa nimeserve before the election. Everywhere I go, I expect to be asked questions by wananchi. Ni nini ulisaidia rais? Ni nini ulisaidia viongozi wetu pale? Mukasukuma ikakuja pande yetu. Sio kukuja hapa na mambo ya bure ya maslogan na manini na maneno ambaye hayana maana. So mimi I am very happy tuko hapa leo. Hakuna campaign, hakuna uchaguzi, hakuna kura. Tuko hapa kwa sababu ili tuinue wananchi ambao wako mashinani, lazima tuinue biashara zao saa hizi. Wacha niwaeleze mahali tumefikisha ajenda ya kubadilisha Kenya na kujaribu kupigana na changamoto za kiuchumi ambazo zinakabili nchi yetu. Tuko na miaka 5, tumemaliza miaka 2.5, imebaki miaka ingine 2.5. Kuna yale ambayo tumeweza kufanya, kuna yale bado hatujafanya. Na niko hapa kama naibu wa rais kwa niaba ya Rais William Ruto na kwa niaba ya serikali kuwahakikishia wananchi wa Masinga, wananchi wa Machakos, wananchi wa sehemu zote za Kenya, ile kazi ambayo bado haijafanyika, ambayo tulitoa kwa manifesto yetu tukasema tutafanya, nataka niwahakikishie tutakazana vilivyo kuhakikisha ya kwamba tumetimiza hiyo kazi. Lakini kwa sababu sasa tuko half term, tuko hapo katikati, mid term, tuko mid term, ni nini aswa maneno ya uchumi, maneno ya wananchi, ni hatua gani ambazo tumepiga? Watu wengi wanazurura na mauongo na mambo ya kuchemsha wananchi na maneno ya bure, ati hakuna kazi imefanyika. Nyinyi wananchi mnajua ya kwamba Wakati mmepiga kura kuchagua rais 2022 September, uchumi wetu haukuwa mahali pazuri, na haijalishi ulipigia nani kura kama rais, it doesn't matter, kwa sababu kura ni haki yako. Ule unapigia kura ni haki yako, lakini ule anachaguliwa ndio anakuwa kiongozi wako. Sijui kama tunasikizana. Mwenye unapigia kura ni haki yako, uko na uhuru ya kuchagua ni nani utachagua. Lakini mwenye anakuwa rais, mwenye anakuwa kiongozi, anakuwa kiongozi wa watu wote waliopiga kura kwake na wasiopiga, ambao hawakupiga kura kwake, kwa sababu rais ama kiongozi ni mmoja. Huyu Mwalyo hakuchaguliwa na kila mtu, lakini leo ndiye mbunge wa Masinga, ndio kiongozi wetu wa Masinga kwa waliomchagua na wasiomchagua. Kwa hivyo vile vile Rais William Ruto anashukuru wale walimpigia kura, anasema asante. Wale hawakumpigia anasema ni haki yao, na anaendelea kuwarai, labda huko mbele mutampigia siku ingine, hata kama hamkupiga siku ile. That's how leadership should be about. But at the moment, yeye ndiye kiongozi wa taifa la Kenya. Na nihakikishie watu ya Ukambani, watu wa sehemu zote za Kenya, hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa ati kwa sababu walipiga kura pande gani. That would be irresponsible. Rais atahakikisha kila sehemu ya Kenya imepata haki yake ya maendeleo, kwa sababu hawana rais mwingine. Na mimi nikiwa msaidizi wake, kazi yangu ni kufuatilia. Namwambia Mheshimiwa Rais, kuna maneno pale Machakos, tufuatilie hii barabara. Nilienda pale Masinga, kuna wananchi kupitia mbunge wao wamesema tufanye hivi. I do that for Masinga, for Machakos and for all the 47 counties of the Republic of Kenya. Tuendelee namna hiyo ama tusiendelee? Nyinyi mnataka kubaguliwa? Mnataka ile sehemu haikupiga kura namna hii ibaki nyuma? Hiyo ni kinyume na katiba ya Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niseme kufikia hapa, wakati Rais Ruto amechukua usukani, uchumi ulikuwa umeumia kiasi. Sio kwa sababu serikali ya Uhuru Kenyatta haikuwa imefanya kazi, ni kwa sababu uchumi wetu ulipata pigo kubwa kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu, 2020, 2021, kwa sababu ya ugonjwa ambao ulikuja duniani unaitwa corona. Unakumbuka hiyo corona? Si tulifungiwa nyumbani sisi zote? Matatu hazifanyi kazi, hoteli zikafungwa, biashara zote zikafungwa, hakuna mtu anaenda kazini, hakuna biashara inaendelea, masoko yetu ikafungwa, Kenya mzima. Hiyo ndio ilileta athari za kiuchumi ambazo tulikumbana nazo 2022 wakati ule rais anachaguliwa. Na mnakumbuka siku ile Septemba 2022, vile rais anamaliza kuapishwa, maandamano ikaanza kwa sababu ya bei ya unga. Bei ya unga ilikuwa imefika 250 shillings kilo mbili. 250 shillings kilo mbili. Haijawahi fika hapo tena. So wananchi walikuwa wanalalamika bei ya unga iko juu. Petroli ilikuwa imefika shilingi 217. Wananchi wanasema petroli iko juu, unga iko juu, sukari iko juu. Sukari kilo mbili ilikuwa 500 shillings. 1 kilo ilikuwa 250. Na bidhaa mingi vya kimsingi ambavyo vikipanda gharama ya maisha inapanda. Miaka miwili baadaye na nusu tumepiga hatua kiasi, hata kama bado hatujafikisha uchumi mahali tungetaka ifike, lakini kuna ile hatua tumepiga, kwa sababu ile petroli ilikuwa shilingi 217, Kila mwezi inateremka na shilingi 2, shilingi 5, shilingi 3, shilingi 7. Kwa miaka miwili sasa imeteremka kwa takriban shilingi 43 kwa hiyo miaka miwili na nusu. Sasa iko 174 na bado tunasukumana nayo hiyo petroli iendelee kushuka tukienda mbele, ndio mwananchi asipate kuumizwa na makali ya gharama ya maisha. Ile sukari ilikuwa 2 kilos 500, tumeteremsha kiasi, lakini bado tunapambana hiyo bei ishuke zaidi, kwa sababu ile kilo 2 ilikuwa 500, sasa ni 340, 345, na kilo moja ile ilikuwa 250 ya sukari, sasa is about 170, 175. But still tunataka iteremke zaidi, ifike 100 shillings per kilo ama chini ya shilingi 100. Kuna hatua tumepiga ya kuteremsha unga from 250 mahali ilikuwa imeteremka kiasi, na katika miezi miwili imeanza kuonyesha dalili ya kupanda kiasi, na tumechukua hatua wiki iliyopita ya kushukisha hiyo bei. You will see new prices in the next one month or so, kwa sababu ile unga ilikuwa 250 kilo 2, ilikuwa imeenda chini mpaka ikafika 120, lakini imeanza kupanda 150, 155, 160. We want to bring it down further to 100 shillings and below. Tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Ni kivipi tumeshughulikia kilimo? Ni kivipi tumejaribu kusaidia mwananchi asipiwe na makali ya kiuchumi? Ni kupitia sera. Kama ni bei ya unga tumeshukisha kwa sababu tuko na program ya fertilizer ya bei nafuu ambaye bei yake imegharamiwa kiasi na serikali. Ile fertilizer ilikuwa 7,000 mfuko moja, sasa serikali imegharamia, imebaki tu 2500. Hiyo ndio imesaidia mkulima aweze ku afford ama kumudu fertilizer. Mungu naye akatupatia mvua, mkulima naye akafanya bidii, mahindi ya kutosha ikazalishwa, bei ya unga ikaanza kuteremka. So those are the interventions we are making. Tukasema vile vile wakulima, watu wengi Kenya wanajipatia riziki yao kupitia kilimo, kilimo cha mahindi, kilimo cha majani chai, kahawa, wengine ni wafugaji wako na ng'ombe ya maziwa. Tunang'ang'ana vile vile kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo mwananchi anauza mazao ya shamba, bei imeanza kuimarika. We have registered good progress on coffee, on tea, on milk, on sugarcane, and we are working on other value chains, avocado, macadamia, mchele, mahindi, kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo wananchi wanauza zinawapatia mapato bora zaidi ya vile tulikuta uchumi wetu ukikua. That's why Kenya now has moved two places up from number 8 as the eighth largest economy in Africa to number 6, overtaking Ethiopia and Angola because of general interventions on macroeconomic stability and adding incomes to people by enhancing incomes from agricultural production. Maziwa ilikuwa inanunuliwa 2022 September shilingi 33. Leo hii inanunuliwa shilingi 50. Na bado tunakazana hiyo bei iende juu hata zaidi. KCC today is buying milk at 50 shillings. Some dairies are buying it at 52 shillings, 53 shillings. We are working hard to increase that price. We have had more earnings from coffee more than any other time. Najua sehemu zingine hapa Machakos zinakuza kahawa. Ile kahawa ilikuwa shilingi 50 kwa kilo kwa mkulima ama shilingi 60, sasa ni shilingi 130, 140, 150 ikisonga huko mbele. Now we are working with other crops also to make sure that each crop that farmers grow, their milk Their dairy products zinapata bei zaidi. Jambo la tatu tukasema hili uchumi ukue haraka kutoka huku mashinani, bottom up. Wananchi ambao sio wakulima wanapata riziki yao kupitia biashara ndogo ndogo huku mashinani. Wamama wanauza mboga sokoni, mwingine ako na kioski yake anauza maneno yake hapo kwa duka, mwingine ako na saloon, kinyozi. Hizi biashara ndogo ndogo mashinani, wananchi wengi wale ambao sio wakulima wanatoa riziki yao hapo. Wananchi wengine wako kwa hiyo biashara ndogo ndogo na pia wako katika kilimo. So vile tunashughulikia kilimo, pia tunashughulikia biashara ndogo ndogo. Ndio tukasema kwa mfano, wale akina mama mboga na wachuuzi hawkers na watu ambao wanauza vitu rejareja sokoni, tutawajengea masoko ya kisasa Kenya nzima, ili wafanye biashara yao mahali kuna heshima, mahali hawapigwi na jua, mahali hawapigwi na mvua, mahali hawapigwi na vumbi, na mahali hawahatarishi maisha yao kwa sababu ya magari. Tuko na program sasa hivi ya kujenga masoko zaidi ya 400 katika taifa la Kenya. Kati ya hayo masoko 400, 250 yameanza. Na kati ya yale yameanza 250 hapa Machakos tunajenga soko kubwa kule Machakos Town ya 450 million. Tunajenga soko ingine kubwa kule Matuu ya 350 million. Na pia tunajenga soko zingine huku mashinani, ESP markets zingine 13 hapa Machakos, ikiwemo soko yetu ya Kithimani na hata hapa Masinga tutaweka soko. So we have 15 other ESP markets. Then we have the modern market in Matuu, 350 million, and the big market in Machakos town, 450 million. Mungetaka tujenge masoko? Tujenge tusijenge? Tuendelee na hiyo kazi. Kila soko iko na sehemu ya kuuzia bidhaa, sehemu nzuri, sehemu ya wanabiashara wa pale kufanya mikutano, social hall, iko na boardroom, iko na pahali akina mama ambao wako na watoto wadogo, mahali wataenda watoto wakae pale, wacheze, watunzwe. Mama anaendelea na kuuza mboga yake na nyanya. Mtoto akisikia njaa, mama anaingia kwa mother's room, ana sort out mtoto na anarudi anaendelea na biashara. Sio ni kupatia heshima akina mama wetu? Kwa sababu ukiwa na mtoto mdogo, mtoto ni baraka, lakini asifunge kazi yako mpaka biashara yako iharibike kwa sababu uko na mtoto. Mbona ni wamama peke yake wanafurahia hii kitu? Mimi naona wanaume hawasemi. Kwani hao watoto wanatoka wapi? Ni wetu si wetu jameni? Kwani una mama anapata mtoto just like that? Siko mwanaume hapo ako area hapo. So hii kitu ni yetu sisi zote. Soko iko na mother's room ya watoto wadogo wapate mahali mama anawanyonyeshea, mahali ya kuuzia vitu, mahali ya wale wanauza mahawkers wauzie pale, na pia iko na mahali pa vijana ambao wanataka kutumia mtandao. Hiyo soko ghorofa ya juu iko na ICT hub ambayo ni mahali tutaweka kompyuta 100 ya serikali kwa kila soko, tuweke mtandao wa bure wa serikali wa kila soko. Hawa wasichana na vijana ambao ni vijana wanajua mambo ya mitandao waende pale wafanye e-commerce ama biashara ya mtandao. Na vile vile kuna kazi mtandaoni za kisasa. Iko kazi ya app developer, transcriber, foreign exchange trading na kazi zingine ziko pale mtandaoni. Bora tu kijana apate kompyuta na internet. Iko kazi nyingi. Ndio tuondoe vijana wetu wawache kukaa sokoni pale bila matumaini, na kunywa madawa ya kulevya, ati wanangojea mwanasiasa awapatie shilingi 100 wapigie kelele mpinzani wake. Hiyo ni kutumia wananchi vibaya. Tunataka tuwajengee katika kila soko ICT hub, na kuna ICT hubs tunajenga katika TVET zetu. Nitawaeleza, we want to build 1450 ICT hubs across Kenya so that our young people can use free computers, free internet by government to make money through e-commerce and through online jobs or digital jobs which are available through the internet. Kwa hivyo hiyo masoko inaendelea na tutajenga vile nimesema hapa Machakos na hapa Masinga na zile mahali zingine ambazo mungetaka tujenge masoko tutajenga. Niseme vile vile jambo la nne ama la tano ambalo hili serikali inafanya ni kwamba tuko na program ya kutafutia vijana wetu kazi. Vijana wengi hawana kazi, hawana matumaini, wengine wamesoma, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, hawana kazi. Wengine wangetaka kufanya biashara, hawana uwezo. Na sisi kama serikali ni waeleze ya kwamba tuko na programs nyingi za kujaribu kupunguza wale vijana ambao wako mitaani huku bila kazi, bila matumaini. Wanasumbua wazazi akili, wanakuwa tishio kwa usalama na wanaingia katika madawa ya kulevya na pombe ya kiholela. Kwanza, hapo awali tumekuwa tu tukitegemea kuajiriwa katika serikali. Na mnajua sio kila mtu anaweza pata kazi kwa serikali, nafasi ya kazi serikalini kidogo. Lakini hii serikali ndio imeajiri watumishi wa serikali walio wengi kuliko serikali yeyote ile. Wacha niwapatie mfano. Kila mwaka tangu tujinyakulie uhuru, tumekuwa tukiajiri walimu kama 4,000, 5,000 kila mwaka. Wale wasomi ambao wako hapa watajua. We've been employing 4,000, 5,000 teachers per year. Ndio tukasema katika manifesto yetu ya UDA, tukasema tupunguze idadi ya walimu ambao wamesomea ualimu lakini hawana kazi. And we committed, tukasema between 2022 and 2027 tutaajiri walimu 116,000 in 5 years. 116,000. It's in our manifesto. What have we done so far? In 2 years, katika hiyo lengo ya kuajiri walimu 116,000, hii serikali imeajiri walimu 76,000 tayari. The highest number of teachers by any administration in 2 years. This year, mwisho wa mwaka huu, tutaongeza walimu wengine 24,000 ndio tufikishe 100,000 in 3 years. If the target was 116,000 teachers in 5 years, and in 3 years you've done 100,000 teachers, nothing will prevent us from meeting our target and even surpassing it. In fact, 35%, 30% of all the teachers of Kenya have been employed by this administration. Because the total number of teachers in Kenya is just above 300,000. We are now talking about employing 100,000 teachers within 2.5, 3 years. Polisi ilikuwa imesimamishwa kidogo kwa sababu ya mambo ya kiuchumi, lakini mwezi tutaajiri polisi wengine 10,000. Hii mwezi hii tunaenda kutoka kila sehemu ya Kenya. Jeshi vile vile. Prison tumeajiri the other day. Forestry tuliajiri. KWS tuliajiri. So kuna wale vijana wamesoma, tunakazana kuwatafutia nafasi ya kazi. Wale wengine ambao wamesomea ufundi, ndio tumekuja na hii program ya manyumba.
Watu wengine hawaelewi hii program ya affordable housing ya manyumba ya bei nafuu inatusaidia kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, inatusaidia watu wengi ambao hawangemudu kujipatia nyumba nzuri. Hii nyumba ambayo bei yake ni bei ya nafuu inasaidia Wakenya wengi wapate nyumba za kisasa. Jambo la pili, hii affordable housing inasaidia ile sekta ya construction, ujenzi ipanuke. Wale wanauza simiti, mchanga, sijui mawe, sijui nini, because Kenya now, every part of Kenya there is a affordable housing project going on. Mheshimiwa amewaambia, amewaombea hii yetu ya Masinga ya 200 units will start anytime from now. Hiyo is just a matter of a few months, tutaanza ya 200 units hapa. Kwa hivyo itasaidia construction sector, wale wa biashara, wanabiashara wanauza hizo vitu wapate income, waongeze pesa mfukoni, inapatia watu nyumba. Na jambo la tatu, affordable housing inapatia vijana wetu kazi ambao wangekuwa wanakaa hapa sokoni bila kufanya kitu yoyote. Ile project ikuja hapa, mtaona kutakuwa na vijana 1,000, 2,000 wanafanya kazi hapa kila siku for the next one year, 2 years. Na kila jioni kijana anaenda nyumbani na kitu. Na kuna watu wako na madharau wanasema, "Oh, kazi ya mjengo ni kazi mbaya." Sisi watu ya UDA, alama yetu ama ile slogan yetu tunasema kazi ni kazi. Kazi ni, usidharau mtu ati yako na kazi ya mjengo. Si bora anapata unga hapo kila jioni? Ati unadharau mtu ni mama mboga. Tukasema kazi ni kazi. So kwa sasa tuko na vijana zaidi ya 250,000, 250,000 Kenya mzima ambao wamepata ajira kupitia hii program ya ujenzi wa manyumba na ujenzi wa markets. Na hii mradi ikikuja hapa ndio mtaona impact za this program. Hao vijana wanazurura hapa hawana matumaini, wote watakuwa wameenda hapo. Mambo ya pombe itapungua kwa sababu kijana hana nafasi ya kwenda kutafuta pombe. Mzee hana nafasi ya kwenda kutafuta pombe, anashinda kazini, na kwa sababu amechoka, akitoka kazini anaenda nyumbani direct. So hata hii mambo ya kukaa hapa usiku na mambo ya familia inaharibika itapunguka. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na affordable housing na tutafutie vijana wetu kazi. So we are creating jobs in the economy through normal employment in the public sector, and also through the affordable housing program. Alafu kuna program ingine tumeanza wiki hii, labda mmesikia imetangazwa. Kuna kazi program ilikuwa inaitwa zamani Kazi kwa Vijana, ikakuja baadaye ikaanza kuitwa Kazi Mtaani. Sasa ile Kazi kwa Vijana, Kazi Mtaani, tumeirudisha kutoka mwezi huu na tunaiita Climate Works kwa sababu ni ya kusafisha miji yetu, barabara zetu, mito yetu, kupanda miti, tunaita Climate Works. Tumeanza pale Nairobi, tukaanza na vijana 20,000 wa kusafisha Nairobi River, kutengeneza ile Nairobi River, kutoa uchafu. Tutaendelea iende mpaka Athi River kutoa uchafu, kutengeneza ile mto ikuwe safi, ndio tujenge nyumba za bei nafuu huko kando kando, wananchi wawache kuishi kando ya mto, manyumba ya makaratasi. So hiyo program tumeanza na 20,000 young people in Nairobi, tuka increase another 20,000 still in Nairobi, 40,000. During Madaraka Day, Rais ameamrisha hiyo program ambayo sasa inaajiri wa vijana huko Nairobi iwekwe katika kila county. Right now iko portal ambayo tumefungua Kwa mtandao pale, vijana wanajisajili, wale wanataka kufanya hiyo kazi, kazi mtaani ya Climate Works. Na hiyo applications zitafungwa tarehe 15 mwezi wa Juni. Na hiyo program itakuwa kila county na kila sub county, hata hapa Masinga. Kenya nzima tunataka tupate ajira kwa vijana 110,000, 110,000 young people in Climate Works. They earn a living as they protect our environment. Kwa hivyo tunatafutia vijana kazi mtandaoni, tunawatafutia kazi mtaani ile ya Climate Works. Wale wako na certificate tunatafutia walimu. Mnajua ya kwamba tumeandika CHPs, wale community health promoters 110,000 ambao wanawapima magonjwa huko nyumbani. In support or in collaboration with county government, we have employed 110,000 community health promoters. Hiyo kazi yote ni ya kutafutia vijana kazi na kupunguza idadi ya vijana wetu ambao hawana kitu ya kufanya. Mimi nawauliza, tuendelee kutafutia vijana wetu kazi ama tuingie siasa ya kupigania makelele na matusi? Tuendelee na hiyo kazi ya kutafutia vijana wetu kazi kwa mtandao na kwa mijengo na kwa kila mahali na kwa TSC na polisi na kila mahali, ndio wawache kuzurura hapa na kutumia madawa ya kulevya kwa sababu ya kukosa matumaini. So that is what we are doing. Huku mashinani, jambo la sita, afya ni muhimu. Mnajua ya kwamba tumekuwa na mfumo wa afya wa NHIF, na watu wengi hawakutaka tutoke kwa NHIF. Walikuwa wanapinga, oh, sijui hii SHA na Taifa Care haifanyi kazi. Hawakumbuki ya kwamba NHIF ilikuwa tu inasajili mtu ambaye ameandikwa kazi, ako na payslip ama ako na uwezo wa kusema ile pesa anapatanga kila mwezi. Ndio unaona ya kwamba in 2022 September, watu ambao walikuwa na kadi ya afya ya NHIF Kenya walikuwa watu milioni 8 pekee. Lakini kwa sababu tumekuja na mfumo mpya wa afya, wananchi wamejisajili katika huu mfumo mpya wa kupatia kila mtu nafasi ya kuwa na kadi ya kumlipia matibabu akiwa mgonjwa. Tukasema kila mtu sasa ajiandikishe, kama uko na kazi ama hauna kazi, kama uko na biashara ama hauna biashara, kwa sababu kila mtu anaweza kuwa mgonjwa hata akiwa hana kazi. Sasa hivi tumefikisha takriban Wakenya milioni 23 ambao wamejisajili kwa program ya SHA ambaye ni program ya afya. Na tunataka tusonge mbele mpaka kila Mkenya, watu milioni 55, kila mtu awe na kadi. Hawe ako na kazi, hana kazi, ako na biashara, hana biashara, ndio ukigonjeka upate matibabu. And I am telling you, one of the most transformative social health programs ever undertaken by any government in this country is going to be the health program under SHA. SHA is working and SHA will work. Iko matatizo kidogo kidogo tunasukuma, tuna tighten vile tunapata feedback kutoka wananchi na kutoka mahospitali. We are tightening that program will work. It will make Kenya a healthier nation and every Kenyan will access good medical care. Tuendelee na mambo ya kutafutia wananchi afya nzuri. Alafu ya mwisho, kuna ile mambo mmesema hapa, ati hii Masinga stima yote ya Kenya inatoka hapa, lakini kuna mahali hakuna stima hapa. Je, hiyo ni ungwana kweli? Is that fair? Kwa hivyo nataka nitangaze ya kwamba stima, sisi kwa manifesto yetu tumesema stima ni haki ya kila mwananchi, stima sio tu raha na starehe ya matajiri. Wacha nirudie. Katika manifesto yetu ya UDA, ambaye ndiyo chama imeunda hii serikali, tumesema stima ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ama raha ya matajiri pekee. Kwa hivyo tungetaka kila boma, kila familia, kila nyumba lazima iwe na stima. As we speak hapa Machakos County kwa ujumla, kabla sijaongea mambo ya Masinga, program ambayo inaendelea sasa, ambayo imetafutwa na viongozi wenu wale mmechagua wakishirikiana na serikali, tuko na program hapa Machakos County ya 1.4 billion shillings ya kuhakikisha kwamba tumeongeza nyumba mpya ambazo hazikuwa na stima hapa Machakos, nyumba 6,500. Kati ya hiyo pesa 1.4 billion ya Machakos County ambayo inaendelea sasa, na wabunge wenu, kila mbunge anajua ni vijiji gani hiyo stima inawekwa. Kati ya hiyo pesa ya 1.4 billion ya kuongeza familia mpya ambazo hazina stima 6,500 hapa Masinga saa hizi, ile pesa ambayo imetolewa kwa Mheshimiwa Mwalyo 116 million ya kuongeza familia mpya 500 hapa Masinga. Na nimeangalia hiyo mahesabu wakati nilikuwa safarini nikikuja, ni kama nilikuwa najua nitaulizwa maneno ya stima. Ni kama Mwalyo alikuwa amenipatia leakage ya mtihani kidogo. Sasa nikaangalia hiyo 116 million 500 households ya Masinga. Hiyo pesa haitoshi. Kweli si kweli? Hiyo pesa, si tumesema kila nyumba lazima iwe na stima? Kwa sababu stima ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri peke yao. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo pesa haitoshi, mimi nataka niwaulize, mnanituma mimi na Mwalyo twende tuongeze hiyo pesa ya stima ndio tuharakishe tupate stima, kila mtu apate stima? Wacha niulize tena, munakubalia Mwalyo na mimi twende tukatafute rais ndio aamrishe hiyo stima iongezwe kabla hajakuja hapa iwe imeongezwa? Ama mungetaka Mwalyo aendelee kurandaranda huko na siasa ya bure akisema sijui nani atakuwa rais 2027, sijui nani hatakuwa rais, sijui nani atafanya 5 terms, nani atafanya sijui no term. Hiyo ndio kazi mnataka Mwalyo afanye saa hii? Kwani sasa ni wakati wa kampeni? Naona watu wanatembea huko wamejaa kiburi, wanatangaza sijui nani atakuwa rais, nani hatakuwa rais, nani atafanya sijui term gani. Mimi nacheka tu naangalia nasema sasa hii ni nini? Kuna mtu anajua mambo ya 2027? Si viongozi jamani wafanye kazi ile iko saa hii? Si mambo ya 2027 ni ya Mungu? Alafu kuna watu huko sijui nini. Sasa nani alisema si lazima mtu afanye tamu 20? Nani alisema hivyo? Kiongozi ukipatiwa hata kuongoza siku moja, fanyia wananchi kazi. Hiyo mambo ingine wachia Mungu. Tunaelewana wananchi? Hii mambo ya bure ya kuzunguka hapa na kutishatisha watu wengine, hatujui tutakuwa hapa ama hatutakuwa hapa. Mambo ya huko tutanyoroshana siku hiyo ikifika, kama tutakuwa area. Na watu wengine wanaongea na kiburi hapa ni watu wadogo sana, watu kidogo kwa siasa ya Kenya. They are little people. Hii Kenya ni complex. Kenya is not a small place. It's a country like no other. Siasa ya Kenya sio siasa ingine inafanywa nchi zingine, sitaki kutaja. Ni ngumu kwa sababu wananchi wamechanuka, mahitaji ni mengi. Ile maneno inahitajika kazi kubwa na kazi ngumu. Sio kazi ya watu wavivu, watu ovyo, watu ya ukabila hapo na watu wa kulalalala na kungojea wasifiwe, wapigiwe makofi ati kwa sababu ni watu ya kubwa. Hii inataka bidii. So watulize boli, ukiwaona waambie relax my friend.
Hawawezani na hii maneno. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa mwaka 2, and I can account for every day what I did in those 2 years. Mimi nilikuwa naishi huko Boni Forest nikipigana na Al-Shabaab tukiwa na askari wangu, mimi mwenyewe nikiwa waziri. Sio kukaa Nairobi na kutoa taarifa ukiwa hapo, sijui unaongea Kiingereza hapo, ati ijulikane wewe ni mkubwa. Mimi nilikuwa navaa magwada ya vita, naenda Boni, naishi huko mwezi 2. Kuna mtu hata anajua mahali niko. Hiyo Lamu, Wakamba wengi na Wameru na Wakikuyu wako kule Lamu. Walikuwa wamenyoroshwa na magaidi, walikuwa wanauawa kama inzi kila siku. So mimi nikahamia huko mpaka nikawacha amani imepatikana pale. I can account for my time. I have no regret. I can say what I did every day, including Sundays and public holidays. Rais akanipatia hiyo kazi, nikaenda pale Northeastern, ile mahali ya Al-Shabaab. Nilikuwa nakaa huko na askari. Nasikia bomu hapa, bomu pale, sijui askari wameuawa hapa, wananchi na huko hapo. Yeah. Ala. Nikaenda North Rift. Si bandits walikuwa wananyorosha watu kule North Rift huko. Si nilikuwa naishi huko. I was there permanently. Hiyo Baringo yote, Laikipia, Samburu, Turkana, West Pokot, nilikuwa naishi huko. Daily. Unasikia bomu hapa, imelipuka hapa, oh, askari wameuawa, mwananchi. I stayed there with my officers because that is what leadership requires. Ukipatikana kwa bahati mbaya, unaenda. Kwa sababu uko kazini, utafanya nini? Si kazi ni kazi. Yeah. Watu wengine wanapiga kelele hapa, hawajawahi fanya kitu yoyote. Hawaelewi anything. Kazi yao ni kuzurura tu na kupigia watu kelele kwa barabara. Ati sijui nini, sijui how many times. Wacha wakati ufike wa campaign, my friend. Watapatwa na kigugumizi. They will not even talk. Mtu atakuwa anaulizwa saa hilo ulikuwa kitu fulani, ulileta nini hapa Masinga? Yeah, mimi nitakuja nijitetee. Hiyo stima naenda kutafuta na Mwalio ni ya kujitetea. Hiyo stima unasikia nikisukuma Mwalio tukatafute tuongeze, ndio tutajitetea naye. Si mumeomba mpaka barabara ingine mpya? Si Mwalio amesema hiyo ya kwenda Ndithini imemalizika, lakini mnataka barabara ingine? Nitafute nisitafute? Nitafute nisitafute? Siko barabara hii inaitwa sijui Kiangonde Masinga kwenda Kithioko. Nitafute nisitafute jameni? Rais apeane hiyo barabara na ijengwe. Alafu hao wengine watasema walifanya nini? Ama ni kuchochea tu ukabila hapa na nini na mambo ya bure. Wakwenda kabisa. Mnakubaliana na nyinyi na mimi watu ya Masinga? Wakwenda wakiendanga. Unajua watu wengine wanaona tukiwa cool, wanafikiri sisi ati hatuelewi siasa. Sisi ndio wenyewe. Mtu amepigana na Al-Shabaab ya Boni Forest na bandits ya North Rift, atashindwa kupigana na wanasiasa wawili hapa wachochezi? Hao nitawamalizia asubuhi na mapema. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ile nguvu niko nayo kwa serikali ni ya kutetea wananchi wa Kenya, sio ya kutisha, sio ya kuleta vitisho, sio ya kuleta migawanyiko, sio ya kupromote kabila moja na halafu ile makabila ingine na wachwa. Ile nguvu nimepewa ni ya kulinda, nikisaidia rais kuhakikisha kwamba nchi yetu iko na umoja, kila sehemu imepata maendeleo, nikishirikiana na viongozi wetu mashinani, tusaidie rais ndio asiwe na mzigo peke yake, ndio anahangaika na wale watu wengine wameenda starehe. Kwa hivyo mimi nataka niseme nimekuja hapa, na ukisikia vile naongea, si mimi niko nyumbani. Si mtu akiongea hivyo unajua tu mtu ako nyumbani. Ni musie. Eh? Ama namna gani? Mnaniambia I feel at home. Wangapi wanasema feel at home hapa? So please, mimi nataka nisimalizie kwa kuwaambia please, mambo ya kura itafika siku yake, tutapiga uchaguzi. Uchaguzi ni siku moja. Ule atachaguliwa ndio atakuwa kiongozi wa kila mtu.
Ule hatapata angojee, labda siku ingine Mungu atampatia. Ama namna gani Wakamba? Ama namna gani Mbaito? Kwa hivyo hatutaki watu wa kutisha sisi, na mimi nataka niseme, mimi nitakanyangia hapo. Mimi silali. Mimi kazi yangu ni kusaidia rais kusukuma Kenya mbele. Mimi sisukumi two term. Yeah? Saa hii Mungu already ametupatia nafasi tufanye kazi ya leo. Mambo ya huko mbele Mungu ndiye anajua. Kuna mambo ya kukoroga watu hapa na bure kabisa, kwende kabisa. Na watu waheshimiane, wawe na heshima na viongozi, wawe na heshima na wananchi. Bana, ongea kama hii dunia ni yako. Unaongea kama wewe utaishi milele kama jiwe ama kama mlima. Hapana, haiwezekani. So hao watu hawatujui, wanatuonanga tuko quiet hivi. Wako na madharau mingi mingi, madharau, madharau, madharau. Wacha wakati ya kampeni ifike, tutawamalizia asubuhi na mapema. Yes, wakwende wasikwende, wakwende wasikwende, waende wakiendanga, waende one way. Wangapi anasema waende one way? Wachochezi na wakabila wakwende one way. Asante sana. Kuna MCAs wanataka kusindikisha pesa hapa. MCAs wetu wako hapa watano, wakuja watoe pesa. Mtu atangaze pesa yake mwenyewe na aseme jina yake. Haraka haraka ndio tufunge mkutano. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. I am very happy. Na mimi nitarudi tena. Nirudi. Nirudi tena. Nirudi nisirudi? Nimekaribishwa. Are you sure? Ehe. Bas, wapi MCA? Patia mic aseme jina na pesa yake. Mheshimiwa, asante sana.
Asante, Your Excellency. Jina ni Caro Musembi, a special elect member by the Maendeleo Chap Chap Party.
Wapi makofi ya mheshimiwa jameni?
Na hapa ni nyumbani, Your Excellency, 20,000.
Asante. Thank you. 20,000. Wapi makofi?
Thank you, sir.
Thank you very much mheshimiwa. God bless you.
Mheshimiwa Deputy President, my name is Paul Wambua. Kwetu nimechaguliwa huko Kibaoni. Unajua we ni mudhonua ya Kibaoni.
Kabisa.
Mimi nimeleta 20,000.
Iko maneno hapo kibaoni wewe. Lakini usiambie watu wengi. Asante sana.
Our Deputy President, mimi naitwa Boniface Chalo Katiti kutoka Mwala County, Muthetheni Ward, elected by UDA Party.
Yes, yes. Asante sana.
20,000.
Makofi kwa mheshimiwa. 20,000. Thank you.
Naitwa Peter Kilonzo kutoka Mbiuni Mwala, elected under UDA. Nimeleta support yangu 20,000
20,000 ya mheshimiwa Mwala Mbioni, toka Mbioni.
Mbiuni. Alafu nimetumwa na Mheshimiwa Mwonga 20,000.
Mheshimiwa Mwonga 20,000. Asante sana.
Majina ni Alphonse Mutinda Nzioka, nikiwa MCA wa Kivaa. Kivaa iko Masinga sub county.
Yes.
I'm just next from Masinga.
Aha. Asante.
20,000.
20,000 ya mheshimiwa, thank you very much. So mmesema nirudi. Nirudi. Ehe. Tia mbone na moko. Nirudi, nirudi. Nirudi nisirudi? Asante sana. Mimi nitarudi hapa mara mingi. Alafu kabla pia niwaletee rais. Nilete rais hapa. Tukiwa na Mwalyo. Tulete rais. Mimi na Mwalyo. Wangapi wanakaribisha Rais William Ruto hapa? Huyo rais ambaye mmetutuma kwake, nimempigia simu kamwambia anaenda kusalamia watu yake ya Masinga. Amesema niwasalamie, na pia amesema hawezi leta tu salamu ya mdomo. Umesikia vile nimesema? Huyo rais nimemwambia naenda kuona watu yake ya Masinga.
Akaniambia wasalamie, na sio tu salamu ya mdomo. Rais achange asichange? Mlijuaje amenituma? Mlijuaje? How did you know? Ati ndio kawaida yake? Ni mtu mwaminifu eh? Lazima atumane, lakini hamjui ni ngapi. Niseme? Ama mnajua hata hiyo? Si ni milioni 1 ama ni ngapi sasa? Ni moja? Ni milioni 1.5 ama? Rais amenituma na shilingi milioni 3. Wamama oye! Wamama oye! Si rais abarikiwe jameni. Wacha nione baraka ya rais, baraka ya rais, baraka ya rais. Asante. Mwisho kabisa, mimi jirani yenu, Deputy President. Mimi jirani yenu, Deputy President. Si mmesema niko nyumbani? So kama mimi ni jirani na niko nyumbani, kuna maana ya kutoa pesa? Hapana. Hata mimi nitoe? Niongeze ya rais? Siwezi enda hivyo. Na vile nimeongea vizuri. Hata nikiongea vizuri lazima nilipe airtime. Sina bahati. Hata mimi nitatoa kwa sababu mtu akiwa nyumbani lazima akumbuke watu ya nyumbani. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Lakini yangu ni kidogo, sio nyingi kama hiyo ya rais. Unajua mimi si rais, mimi ni deputy president. Si namna hiyo? So hata nikitoa 100,000 naweza enda. Ama namna gani? Hamwezi nisamea? Na ikifika 300,000? What do you mean? Na 400,000? Na nikiongeza ifike 600,000? Bado. Bado. Na 650? Hey, watu yangu jameni, mbona hamna huruma? Sasa mnaniambia niko nyumbani. Na ikifika 700, ikifika 1 million na 1.2, 1.3, hey. Bas hata mimi nimesindikisha rais na shilingi milioni 2.
Mwalyo ni mundu wisi mathina maitu. Mwalyo ni mundu wisi mathina maitu. Kava Mwalyo, kava Mwalyo, kava Mwalyo kuu kwitu Masinga. Kava Mwalyo, kava Mwalyo, kava Mwalyo kuu kwitu Masinga. Twenda Mwalyo, twenda Mwalyo, twenda Mwalyo kuu kwitu Masinga. Twenda Mwalyo, twenda Mwalyo, twenda Mwalyo kuu kwitu Masinga. Joshua Mbithi Mwalyo, MP ũla twĩkwetye Masinga 2022. Tano tena. Syana isome na Mwalyo, Vai kangi. Twenda Mwalyo,
Asante sana. Studio tuendelee kidogo, hatujachoka. Studio tuendelee kidogo.
kava Mwalyo, maleko minda ingwa thina.
Aya,
Kava Mwalyo, male.
endai tutume Profesa Kindiki ambayo ni naibu wa rais na salamu apelekee rais. Kila mmoja tumtume na salamu, tumtume na salamu, alete rais hapa, alete na atuletee kitu ingine. Thank you very much. God bless you.
Kava Mwalyo, kava Mwalyo kuu kwitu Masinga. Twenda Mwalyo, twenda Mwalyo, twenda Mwalyo kuu kwitu Masinga. Twenda Mwalyo, twenda Mwalyo,
Asante sana studio. Waheshimiwa, naomba kwa heshima tumwache Mheshimiwa Naibu wa Rais peke yake. Wale tumevalia kofia sio rasmi, tafadhali tutoe. Tujitayarishe sasa kwa sababu ya uzalendo kupokezwa wimbo wa mwisho wa taifa. Studio, tafadhali.